Ni mtu ambaye anaweza kuperform lakini direct ana uwezo wa kuengage na fans, which ni element nzuri sana kwenye performance, lakini ni sehemu ndogo sana ya performance. Unaelewa? Unaweza tukawa na engage na fans, lakini tukumbuke kwamba mziki ambao wanaimba kina Kendrick Lamar ni mziki ambao ni introspective sana. Ushanielewa? Ni mziki ambao ni complicated, lyrics ambazo ni intricate, kwa zinahitaji ufafanuzi wa kina kwa sababu pia zinakuwa zina kina kirefu. Umeshanielewa? Kwa hiyo ukizungumzia kwenye audio peke yake, mimi na principle moja huwa nasema lyrics can tell it all. Yaani lyrics peke yake haiwezi ikakupa ile picha halisi ambayo msanii anakuwa anataka kuiportray, wewe unayemsikiliza au unayemtizama uipate. Kwa hiyo kwenye shows au concert ni sehemu ambayo ana uwezo wa kujimwaga, kwa sababu mind you, media friend songs ni dakika 2 mpaka 3.
Oh, yeah, of course.
Umeshanielewa? Dakika 2 3 hivyo. Kwa hiyo hawezi ule ujumbe wote akaucondense ndani ya dakika 2 mpaka 3 na ukakufikia vile ambavyo inafanyaje inatakikana. Kwa sehemu kama zile za shows ndo msanii ambapo anaweza kujimwaga sasa akatumia art yake vizuri zaidi akakupa ile picha halisi ya kile kitu alichokuwa anazungumza kwenye tracks zake. Umeshanielewa? Na Kendrick, watu ambao pengine wameanza kumfuatilia kipindi ambacho kuna hii saga ya beef na Drake pamoja na Super Bowl, Kendrick amekuwa ni mtu wa hivyo. Yaani ukiangalia hata ile Damn Tour bado show zake zimekuwa vile vile. Kwa labda expectations zao zilikuwa high kwa mtu ambaye hawamfahamu au hawajamfuatilia. Lakini Kendrick siku zote show zake zimekuwa tunasema symbolic au theatrical production. Umeshanielewa? Yaani unapoangalia show ya Kendrick, it's more like upo kwenye theater, upo kwenye movie fulani. Ni mtu ambaye ana portray zaidi kutumia alama, na nafikiri umeona pale kila alama ilikuwa inaashiria vitu tofauti tofauti. Na hiyo sio yeye tu. Umeelewa? Wasanii tofauti tofauti wana hizo identity zao. Ukimwangalia mtu kama Lady Gaga anatumia zile wanaziita avant garde ambazo yeye anakuwa ana block zile norm and traditions. Show zake zinatengeneza controversial sana, hususan kwenye masuala ya kijinsia na nini. Kwa kila mtu ana ile karakta yake anapokuwa jukwani. Yule ni Kendrick. Kwa mtu ambaye amekuwa akimfuatilia Kendrick kwa muda mrefu, sidhani kama anaweza akasema ile show ni mbaya au akawa na expectation ya Kendrick afanye zaidi ya kile ambacho alikuwa amekifanya.
Sasa wewe unadhani ni kwa nini imekuwa kuna huu, yani imezungumziwa sana huu mjadala kwamba jamaa inawezekana hakufanya show kali kama ambavyo watu walitegemea?
Na waelewa katika kipindi hiki cha beef, umeshanielewa? Ni kipindi ambacho Kendrick tuseme audience imeongezeka. Unanielewa? Unajua uwezi, yani lazima tukubali ukweli kwamba ndani ya hichi kipindi Kendrick amepata wasikilizaji wengi zaidi. Wanaweza wakawa sio fans direct, lakini kuna watu ambao wamempa sikio, audience mpya kwenye muziki wake imekuwa ni kubwa zaidi kutokana na mtu ambaye alikuwa na battle naye, ambaye huwezi ukadeny kwamba ukubwa wake na ushawishi wake kinamba ni mkubwa.
Ah, jamaa mkubwa.
Umeshanielewa? Kwa hiyo kuna audience kubwa imesogea karibu na Kendrick, ndio imeanza kumpa sikio.
Ah, of course.
Kwa watu kama hawa wanatoa hizo perception, unawaelewa kwa sababu hawajamfuatilia Kendrick kwa muda mrefu. Kwa ni vitu ambavyo vilitegemewa, lakini kwa mtu ambaye anamfahamu Kendrick, hakuna kitu ambacho kinakusurprise pale, na uwezo ukasema ulikuwa na expect kitu zaidi ya kile pale. Amefanya kitu kikubwa, lakini pengine ndio hiyo fans engagement. Unajua, kwa sababu kama symbolic shows kama zile zinakupa muda wa kutafakari kipindi ambacho ulitakiwa uengage na nani, na artist wako, unanielewa? Sababu by the time wewe unapigwa na butwa labda hiki kitu kinamaanisha nini, yeye tayari anaendelea kufanyaje, kuperform.
Perform.
Kwa hiyo wewe unakuja kuielewa baadaye. Yani unaweza ukakuta hata umetulia zako nyumbani sasa hivi ndio unaanza kusema ah, kumbe hichi kitu ni kikubwa sana, kumbe alikuwa amefanya hivi.
Unajua nakumbuka baada ya Selena kuweza kuonekana kwenye ile show, watu wengi walikuwa hawajaelewa kwa hata Stella alikuwa anacheza ile, umeelewa?
Yeah. Umeelewa?
Lakini baadaye akaja kusema kwamba ile Stella ilicheza mwaka 2012, zamani sana, baada ya kushinda, unajua zile.
Yeah. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo hata kama ilikuwa ni Nini amecheza kwenye ile ngoma, lakini pia alikuwa na ni ex wake na Drake au vipi, lakini bado haikuwa big deal sana kwamba mimi nakuja kupiga msumari na nini, unajua zile.
Na Drake.
Kwa hiyo alikuja kutoa taarifa baadaye na watu wengi walikuja kuelewa kwamba kumbe hii ni kitu ambacho alishafanya before, kwa hiyo hapa amekuja kukirudia tu.
Na hata ukifuatilia kwenye posti zake kwenye mtandao, nafikiri ni X, aliposti kwamba kulikuwa kuna zile instincts ambazo zinamwambia kwamba hichi kitu ni kikubwa. Umeshanielewa? Ni kwamba alikuwa anaona kabisa ile style ni kubwa au inaweza ikaja ikaadi kitu kwenye maisha yake hapo baadaye, lakini alikuwa haelewi jukwaa ambalo anaweza kaipresent au akaidisplay ile kitu ikawa kwa ukubwa zaidi. Umeshanielewa? Lakini ikapatikana pale. Kwa ame create moment, ni show ambayo ime create moment sio tu kwa msanii, ime create moment in the history mpaka kwa watu wengine tofauti. Ukiangalia kina SZA, unanielewa? Kuna sehemu ambapo wametumika, watu walikuwa hawajaona, kuna jamaa fulani walikuwa wamevaa magwanda fulani meusi hivi nafikiri.
Yeah.
Wale ni watu ambao ni wanafunzi tu walichukuliwa chuoni, sio hata professional dancers. Umeshanielewa? Walikuwa wameenda pale. Yaani kuna watu tofauti tofauti ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine, wametengeneza history kupitia show ile pale.
Alafu pia nimependa jinsi ambavyo baada ya kuperform ile jinsi ambayo alitumia kwenye kuperform nguo aliyovaa ile bwana Kendrick Lamar ni kama sokoni ikaisha hivi kwa sababu watu walihitaji sana kuwa na
Nitasema kitu. Unajua kuna muda wakati unafungua show nafikiri umemzungumzia Nelly.
Yeah.
Umeelewa? Hip hop ni moja ya mziki ambao umemeji kwa kiasi kikubwa na fashion. Yaani hip hop huwezi ukaitengeneza ukaitenganisha na fashion.
Fashion, of course.
Yaani ni vitu ambavyo vimekuwa vinaenda hivi. Umeshanielewa? Kwa kitu chochote ambacho kina display kwenye hip hop almost inakuwa tayari kimepitishwa kwenye nini? Kwenye fashion. Kwa hiyo yani huwezi ukavitenganisha hivyo vitu. Nafikiri ndo sababu hiyo, kwa sababu influence kubwa ya fashion sasa hivi ipo kwa wasanii na kwa wenzetu mbele, hip hop artist ndo wamekuwa more fashionable kuliko hawa wengine. Yeah.
Tunategemea kuona siku moja kuona show kubwa hata dakika chache kama dakika 15 tu, si ndio? Alafu kama kuna mechi fulani hivi aidha Simba na Yanga au timu fulani hivi kubwa ambayo inacheza, alafu ikapigwa show kama ile fupi dakika 15, alafu na msanii kutoka Tanzania akadeliver vizuri, ikaenda vizuri, kusio kuna delay delay. Kiba kumbuka kuna delay nyingi sana, unaonaga zile. Maana yani kuna time tu unaona tu DJ anapiga muziki.
Unajua kwa mfano kama sisi Bongo, wenzetu muona vitu tunavyo vidiscuss. Umeshanielewa? Tuna discuss, hatupo hata kwenye setup. Tuna discuss ile concept lakini hatupo kwenye setup.
Yeah, of course.
Hatupo kwenye sound. Umeelewa? Vitu ambavyo Bongo ndio vinakuwa mijadala baada ya show. Sound ilikuwaje? Unanielewa? Setup yake ile vipi?
Delay vipi ile?
Vipi ilikuwaje kwaje? Sijui DJ amefanya nini?
Kuna time kama vile ikaa kimya hivi kama dakika 2 hivi.
Unaelewa? Sisi bado tupo tunakuwa, lakini wenzetu tunaweza tukadiscuss vitu ambavyo ni additional kwenye show kama hivyo. Umeelewa? Watu wanawaza mpaka symbolic zile na namna gani wanaweza kuzipresent. Umeelewa? Ni vitu ambavyo ni extra zaidi, huku walishavuka, lakini sisi huku Bongo tuna discuss sounds. Mimi nishaiandika hicho kitu unacho.